Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe.
Mimi niwaulize, Mtume alipewa utume alafu ndo aje asomeshwe au alisomeshwa akapewa utume? Wakati analetewa utume aliambiwa iqra. Nilikwambie iliyotangulia ni elimu, imetangulia utume.
Nataka kusema kwamba kuna hadithi ya Mtume niiseme. Mtume anasema hivi, kwa sasa hivi maana yake sidhani kama kuna udhuru wa mtu kutosoma. Yaani katokea mtu hajasoma sasa. Maana kuna ule msemo mnasema nani, msemo mashauri wanasema msemo wanasema aljahlu gharun la yarda illa alhimar. Katibu sina leo. Aljahlu gharun la yarda illa alhimar. Yaani ujinga ni aibu sana. Yaani nikisema ujinga watasema nimetukana. Yaani kutojua, yaani mtu hajui mambo ya Mungu, hajui sheria hizi ambazo mtu aswalije kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wanasema kama kuna aibu kubwa duniani basi hiyo ni ya kwanza. Hiyo itakuwa ni ya kwanza, ni aibu kubwa. Lakini nasema aibu ile hawezi kuiridhia yote isipokuwa labda punda ndo anaweza karidhia. Yaani punda anaweza kabaki hivi, kalhimari yahmilu asfara. Yaani punda anaweza karidhia kabaki hivi. Lakini mtu ukiondoa huyo, hakuna mtu ambaye anaweza akakubali akaendelea kubaki hajui. Na wakati kwa mfano kama sasa hivi kila kona walimu wanasomesha madrasa zipo. Haya wewe utabaki hujui. Yaani utaenda kueleza kwa Mungu udhuru gani wewe haukusoma. Kama Mtume ashatuelekeza amesema la yambaghi liljahili an yaskuta ala jahli wala lilalimi an yaskuta ala ilmi. Haitakikani kwa mtu ambaye hajui akanyamaza juu ya kutojua. Yaani unaendelea kutojua alafu umekaa nyumbani alafu wale umeridhika hujui tu. Tunasema ukifanya hivyo utakuwa umepata dhambi mbaya wewe. Na hakuna dhambi mbaya kama mtu kutofahamu.